Karibu tena katika chaneli yetu Lijue Gereza Hatari Kuliko Yote Afrika, Shimo la Tewa Prison. Usikiapo Shimo la Tewa, wengi hufananisha jina hili na kuzimu. Jina hili lilipewa gereza hatari zaidi Afrika linalopatikana nchini Kenya. Leo tumekuletea undani wa gereza hili hatari ambalo wengi hufananisha na Jehanamu kwa sababu ya mateso yake. Fuatilia mpaka mwisho wa makala hii, na kama bado hujawa mwanafamilia wa chaneli yetu, basi jiunge leo kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapoziweka. Asante. Gereza la Shimo la Tewa limejengwa mwaka 1958 na serikali ya ukoloni ya Uingereza. Gereza hilo lilitumika kuwatesa wapiganaji wa Mau Mau waliotaka kuiondosha serikali ya kikoloni madarakani. Kihistoria, Shimo la Tewa lilikuwa ni shimo lililochimbwa kweli kwa ajili ya kuwarushia watumwa watukutu waliojaribu kutoroka kipindi cha utumwa wa Waarabu. Watumwa wote kutokea Interior walikuwa wanawekwa ndani ya shimo hilo huku wakisubiri kuingia katika jimbo la watumwa la Mombasa. Ndani ya shimo hilo walipata mateso makali ya jua na mvua mpaka pale zamu yao ya kupelekwa kwenye jumba la watumwa Mombasa ilipofika ili wasafirishwe kwenda Uarabuni. Mateso hayo ndiyo yaliyosababisha shimo hilo kuitwa Shimo la Tewa, ambalo pia linaweza kutafsiriwa kama shimo la kuzimu. Karne ya 19, wakati wa kukomeshwa kwa biashara ya utumwa, watumwa waliokuwa ndani ya shimo hilo la Tewa waliachwa wote wakafariki ndani ya shimo. Shimo la Tewa Prison linahofiwa kwamba ndilo gereza lenye mateso makali na ulinzi mkali kuliko yote magereza ya Afrika. Gereza hilo hutumika kuwafunga wahalifu wakubwa kama watekaji wa meli, wahaini, wanajeshi walioasi na magaidi. Shimo la Tewa linamshikilia gaidi hatari zaidi Kenya, Jemima Grand na Samantha Lewthwaite au maarufu kama Mjane Mweupe, mastermind aliyesababisha mauaji ya watu 200 Westgate katika chuo cha Garissa. Gereza la Shimo la Tewa ni hatari kwa afya ya wafungwa, hasa kutokana na mrundikano wa wafungwa ambao umeweza kusababisha kipindupindu. Shimo la Tewa Prison lina uwezo wa kuhifadhi wafungwa 1000 tu, lakini wafungwa hufikia mpaka zaidi ya 2500 ndani ya Shimo la Tewa, ambapo hakuna kuta za kuwatenganisha wahalifu na magaidi na wahalifu wadogo wadogo. Hili linaweza kusababisha magaidi kuwasababishia wafungwa wa kawaida nao kuwa magaidi wengine na kuleta mgomo. Ulinzi mkali wa gereza hilo umelifanya kuwa gereza gumu zaidi kutoroka, na hivyo hakuna hata mfungwa mmoja aliyewahi kutoroka. Asante, na huu ni mwisho wa makala yetu. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapoziweka. Asante.